Okay, sasa kwa moja tuweze kuona basi ni nini maana ya cryptocurrency ama sarafu za kidigitali. Kwa lugha fupi kabisa tunaweza kudefine ama kuzielezea sarafu hizi kama ni pesa ya kielektroniki ambayo inatumia teknolojia ya blockchain kuweza kusimamia miamala. Ni pesa ya kielektroniki ambayo inatumia teknolojia ya blockchain kuweza kusimamia miamala. Hii ni tofauti na pesa ambazo tumezoea za kawaida ambazo ni sarafu za kawaida ama noti za kawaida ambazo tunaweza tukazishika, lakini cryptocurrency yenyewe hauwezi kuishika wala kuigusa. Yenyewe inapatikana mtandaoni na inatumia teknolojia ya blockchain kuweza kujisimamia na kuendesha taratibu zote za miamala. Mfano wa sarafu hizi tunaweza tukaona tuna Bitcoin ambayo wengi mmekuwa mmeisikia na mmeizoea. Wengi wenu mmesikia sana Bitcoin, mmesikia Ethereum, mmesikia habari za Solana, mmesikia habari za XRP na nyingine nyingi ambazo mtakuwa mmezisikia. Lakini pia zipo centralized currency kama zile CBDC ambazo ni Central Bank Digital Currency. Hizi zinakuwa zinatengenezwa na benki husika ambazo zinakuwa ni kwa ajili ya kuwapa wateja wake huduma kupitia currency hizo. Ukitofautisha cryptocurrency na fedha ambazo tumezoea za kawaida ambazo ni sarafu ama noti, cryptocurrency tumeona kwamba inatumia blockchain na inajisimamia yenyewe, haihitaji mtu wa katikati ili kuweza kufanya transaction. Umeona? Hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya blockchain ya cryptocurrency na sarafu za kawaida ambazo tumezizoea. Sasa sarafu hizi zinafanyaje kazi? Umeona? Sarafu hizi zinafanyaje kazi? Kama tulivyoweza kwenda kujua maana kwamba hizi ni sarafu za pesa ya kielektroniki ambayo inatumia teknolojia ya blockchain kuweza kusimamia miamala. Sarafu hizi zinafanya kazi kupitia blockchain peke yake, sawa? Kwa hiyo hakuna cryptocurrency bila uwepo wa blockchain. Sasa tuende kuona nini maana ya blockchain. Blockchain ni teknolojia ya kidigitali inayotumika kurekodi na kuhifadhi data kwa njia salama, ya wazi na isiyo na mamlaka ya kati, ikimaanisha decentralization, kwamba blockchain iko decentralization na haihitaji mamlaka yoyote kuweza kuisimamia, yenyewe inajisimamia yenyewe. Sasa kwa Kiswahili tunaweza kuita ni mnyororo wa vizuizi, ndiyo maana ya blockchain, kwamba blockchain ni mnyororo wa vizuizi, vizuizi kwenye mnyororo, sawa? Sasa blocks hizi zinakuwa zimebeba taarifa, umeona, taarifa kuhusiana na currency husika, ambao taarifa hizi zinakuwa katika mnyororo ambao tunaita sasa chain. Bila shaka sasa utakuwa umeelewa maana nzima ya nini maana ya blockchain. Na usema blockchain tumemaanisha ni mnyororo wa vizuizi ambavyo vimebeba taarifa husika kuhusiana na cryptocurrency fulani, sawa, katika mfumo wa kompyuta. Umeona, kwa hiyo blockchain inafanya kazi kupitia mfumo wa kompyuta na sio physically. Kwa hiyo blockchain inafanya kazi kupitia network, ambayo network hii inakuwa ni muunganiko wa kompyuta, sawa. Tuangalie sifa kuu tatu ambazo zinasaidia hii blockchain kuweza kuwa ni salama na yenye uwazi na yenye uhakika, sawa. Hizi sifa zinaifanya blockchain kuweza kufanya kazi zake kwa usahihi na kwa usalama. Ya kwanza ni vizuizi. Kama tulivyoweza kusema kwamba blockchain ni mnyororo wa vizuizi, basi sifa ya kwanza kunakuwa kuna blocks ambazo tunaviita ni vizuizi kwa Kiswahili, ambapo sasa kila kizuizi kina data. Kila kizuizi kina data kama rekodi za miamala, kama ilivyo ile mkimtumia mtu pesa, basi kunakuwa kuna rekodi ya muamala ambao umeufanya, ambao kila muamala unakuwa na nambari yake ya pekee ambayo inaitwa hash, sawa? Na hashi ya kizuizi kilichogatuliwa, kwamba ni hash yake tunasema ni iko decentralized. Umeona kwamba hii namba hii rekodi ya muamala haiwekwi sehemu moja, inagawanywa katika vipande ambavyo vinawekwa katika blocks tofauti tofauti ndani ya ile blockchain, sawa. Sasa hii inafanya vizuizi viungane kama mnyororo, kwa sababu Ule mgawanyiko wa data katika blockchain unasababisha vile vizuizi viweze kufanya kazi kwa kutegemeana. Sawa? Hiyo ndio sifa moja ya kwanza kuhusiana na blockchain. Tuende sifa ya pili ambayo ni usalama. Data inapowekwa kwenye blockchain ni vigumu sana kubadilisha kwa sababu kila kizuizi kimefungwa na kingine kwa kutumia cryptography ambayo tunasema ni mbinu za siri za kihesabu. Kwa wale wataalamu wa kompyuta kidogo hapo mtakuwa mnanielewa, sawa? Kwa hiyo usalama upo kwa sababu blockchain inapopokea data inahifadhiwa kwenye mfumo wa hash ambazo hash hizi zinakuwa zimegawanywa katika nodi tofauti tofauti katika network au mfumo mzima wa blockchain, sawa? Sasa sifa nyingine ya tatu na ya mwisho ni ya decentralization ama decentralized. Kwa Kiswahili wanasema magatulisho ama kugatuliwa, sawa? Sasa badala ya kuhifadhiwa katika seva moja ya kati kama benki, tunajua data zetu za kibenki ama data zetu za miamala yetu zote zinahifadhiwa katika seva moja ambayo inakuwa inahusika na benki fulani. Sasa kwenye blockchain hapa kunakuwa kuna decentralization ambapo data zote hazihifadhiwi sehemu moja, bali zinakuwa zimegawanywa katika vipande vipande na zinakuwa zimesambazwa katika node zote ambazo zinapatikana katika blockchain. Hii inafanya kuwa ni vigumu sana kwa mtu kuweza kuhack ama kubadilisha taarifa husika kuhusiana na muamala fulani. Ndio maana tunasema kwamba ukishafanya muamala kwenye blockchain basi ni vigumu sana kubadilisha, kwa sababu ni ngumu kubadilisha kila taarifa, kila kipande cha taarifa katika nodi fulani. Hiyo ndio sifa kuu ya blockchain. Blockchain haitumiki tu kwenye cryptocurrency, inatumika pia kwenye sekta mbalimbali, mifumo mbalimbali, sio cryptocurrency peke yake. Inatumika kwenye mambo mbalimbali ambayo wengi pia hatujawa exposed nayo kwa sababu ya ufuatiliaji ama uhaba wa elimu na awareness. Sasa mfano wa matumizi ya blockchain, cha kwanza ni upande wa cryptocurrency, sawa? Sasa cryptocurrency ili ifanye kazi lazima kuwepo na blockchain. Kwa hiyo tuseme ni kama vile ilivyo barabara, gari ndio cryptocurrency. Kwa hiyo gari haliwezi kutembea kama hamna barabara, sawa? Ni sawa sawa na kusema meli haiwezi kutembea nchi kavu, umeona? Na hivyo hivyo gari haliwezi kutembea majini. Kwa hiyo ili cryptocurrency ifanye kazi lazima kuwepo na blockchain, sawa? Kwa hiyo blockchain ndio foundation ya kuwepo kwa cryptocurrency, sawa? Mfano mwingine wa matumizi ya blockchain ni katika mikataba ya akili ama tunaziita zile smart contract, umeona? Hii inaruhusu mikataba ya kiotomatiki ambayo inatengenezwa bila wapatanishi, umeona? Lengo kuu la blockchain tuliona kule ambayo sifa yake ilikuwa ni decentralization. Decentralization inasema kwamba tunaondoa yule center of authority ama center ya maamuzi, umeona? Kwa hiyo maamuzi yanakuwa yanafanyika kati ya mtu na mtu, kampuni na kampuni. Tunaondoa ile kwamba kuwepo na mtu kati, either serikali ama benki, kuwepo kusimama katikati ili kuweza kuhakikisha au kufanikisha muamala fulani, umeona? Kwa hiyo uwepo wa smart contract inaondoa ile tegemezi ya mamlaka fulani ili kuweza kufanikisha malipo ama kupatanisha jambo fulani, sawa? Sasa matumizi mengine ni pia katika usimamizi wa ugavi, unasema distribution kwa Kiswahili ni usimamizi wa ugavi au usimamiaji wa mgawanyo wa bidhaa ama assets, sawa? Sasa inatumika kufuatilia, blockchain inatumika kufuatilia kutoka kwa mtengenezaji hadi kwa mtumiaji wa mwisho. Kama tulivyosema kwamba kwenye blockchain data inavyowekwa inakuwa imegawanywa katika vipande tofauti tofauti, na data hii ikitoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, rekodi inawekwa katika register ambayo inaita public register. Hii ni daftari la umma, inaitwa public ledger, ambayo public ledger hii inakuwa inahifadhi taarifa zote za miamala ndani ya blockchain. Kwa hiyo ni rahisi kufuatilia kwamba Hela imetoka kwa nani, imeenda kwa nani, kutoka kwa mtengenezaji kwenda hadi kwa mtumiaji wa mwisho. Hiyo ndio sifa moja na nzuri sana kuhusiana na blockchain, kwa sababu inatupa ile transparency and decentralization na uhuru wa kuamua ni namna gani basi unaweza kutumia fedha zako na kuweza kufuatilia fedha imetoka kwa nani ikaenda kwa nani na ilitumika kufanyia kitu gani. Sawa, eh? So kwa kifupi, blockchain ni teknolojia iliyoleta uwazi na usalama na ufanisi katika kurekodi na kusimamia data bila kuhitaji mamlaka ya kati. Hiyo ndio sifa kuu ya blockchain. Sasa tumeshaelewa kwamba cryptocurrency ni nini, tumeelewa inafanyaje kazi kupitia blockchain, na blockchain tumeshaweza kuona kwamba ina vitu gani ambavyo vinaipa sifa ya kuweza kuwa kitu ambacho tunaweza tukakitegemea tukakiamini katika kuendesha maisha yetu ya kila siku. Sasa hebu tuone ilianzia wapi, kwa sababu ili uweze kuelewa kitu lazima uelewe kwamba chimbuko lake lilikuwa ni wapi na ilianzia wapi na mpaka ilipofika hapa nani basi alikuwa ni chanzo. Sawa. Sasa wazo la sarafu za digitali ambazo tunasema ni cryptocurrency liliibuka kutokana na mchanganyiko wa uvumbuzi wa teknolojia na maendeleo ya usimbaji fiche ambayo tunasema ni nini? Cryptography, sawa. Kwa hiyo hamu ya kubuni upya pesa bila kutegemea mfumo wa jadi, hii ndio ilipelekea kuwa na wazo la kutaka kugundua teknolojia mpya ya fedha. Sasa mizizi yake inarudi nyuma kidogo, miongo kadhaa, lakini ilipata umbo la kweli kupitia Bitcoin mwaka 2008. Kama tunavyojua Bitcoin ilizinduliwa rasmi mwaka 2008. Sasa misingi au mizizi kabla ya sarafu za kidigitali ilikuwa ni nini? Mizizi yake ilikuwa ni usimbaji fiche na faragha katika miaka ya 1980 hadi 1990. Tunaposema usimbaji fiche na faragha tunamaanisha cryptography and privacy. Umeona? Sasa watu walikuwa wanataka kuwepo na ule usiri na kuwa na control over their assets. Umeona kwamba kila mtu alikuwa anatamani kuwa na uongozi au kuwa na power juu ya fedha zake na mali zake. Sasa wazo hili lilitokana na harakati za Cyberpunk. Hii ilikuwa ni kikundi cha wapenda teknolojia mwishoni mwa karne ya 20. Hawa walikuwa wakiamini kuwa usimbaji fiche ama cryptography unaweza kulinda faragha, sawa, na kuwapa watu nguvu dhidi ya udhibiti wa serikali na taasisi. Kama tunavyojua kwamba hela ya kawaida ya sasa hivi hauna nguvu juu yake, kwa sababu serikali ndio inaamua kwamba iwe na thamani au isiwe na thamani, kwa sababu muda wote wanaweza kubadilisha noti uliyozoea ikawa sarafu na ile noti ikawa tena haifanyi kazi. Umeona? Kwa hiyo sasa hawa cyberpunk walikuwa wanatamani sasa kuwepo na njia ambayo mtu anaweza akawa na nguvu na anaweza akawa na usiri juu ya fedha zake na akadhibiti au akaondoa ile kwamba lazima serikali iwepo au serikali ndio inaamua kwamba kitu fulani kiwe na thamani. Sawa. Sasa lilikuja pia wazo la David Chaum la eCash, umeona, miaka ya 1980 lilikuwa likilenga pesa za kidigitali kwa kutumia usimbaji fiche kwa ajili ya miamala ya siri, ingawa bado mfumo wake huu haukufanikiwa kwa sababu ulikuwa bado unategemea uwepo wa benki. Kwa hiyo bado lengo halikufikiwa kwa sababu ilikuwa e-bank ni kwamba unatumia teknolojia kufanya transaction na miamala, lakini bado utegemezi unakuwa juu ya mamlaka husika ambayo ni benki. Kwa hiyo bado decentralization na privacy haikuwa attained. Sasa mnamo mwaka 1998 Wei Dai, huyu jamaa mmoja anaitwa Wei Dai, yakeza B-Money. Ile ilikuwa ni wazo la pesa za kidigitali zisizo na mamlaka ya kati. Sawa. Sasa baada ya huyu Wei Dai kulikuja jamaa mwingine naye alikuwa anaitwa Nick Szabo. Huyu Nick Szabo yeye tunasema kwamba ndo alikuwa chimbuko ama alikuwa ni mzizi au ilikuwa ndipo wazo la cryptocurrency lilipozaliwa, kwa sababu huyu jamaa alianzisha kitu kinaitwa BitGold. BitGold.
Ambayo ilikuwa inatumia proof of work. Ambayo tunasema hili lilikuwa ni wazo muhimu kabisa katika teknolojia ya cryptocurrency. Lakini shida moja ni kwamba halikuzinduliwa. Kwa hiyo jamaa aliweza kuwaza vizuri, akatafakari, akatoa mawazo yake, lakini hayakuweza kufanikiwa. Kwa hiyo lilitumika wazo lake na watu wengine ambao walikuja kuitumia sasa na wakadevelop cryptocurrency kupitia wazo hili la Nick Szabo. Tuone tatizo la pesa za mfumo wa kati ambao tuseme problem za decentralized money zilikuwa ni nini mpaka zikapelekea watu kukaa chini na kufikiria kwamba kwa nini tusije na fedha zingine ambazo mtu anaweza akawa ana uhuru wa kuzitumia bila ya kuomba ruhusa ama bila ya kupata kibali ya kuzitumia kutoka kwa serikali ama kwa benki. Sasa ni shida gani ambayo ilipelekea mpaka watu wakakaa chini na kuwaza? Sasa mifumo ya pesa ya jadi ambayo ni benki na serikali inadhibiti usambazaji wa pesa, sawa, na inafuatilia miamala na inaweza kukufungia akaunti. Sasa hii ilikuwa ni shida moja kubwa kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoona, ukichukua fedha zako ukapeleka benki, unaweza ukazipeleka benki na ukitoka tu nje ya benki ukirudi ukasema nataka kuzichukua fedha ambazo nimeziweka, utaambiwa andika barua, kwa nini unataka kuchukua hizi fedha, unaenda kuzitumia wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inawakera watu na wakaona kwamba kwa nini tusiondoe sasa huu mfumo, tukaweka njia nyingine ambayo mtu anaweza kuwa na uhuru na pesa zake. Changamoto ni chanzo cha fursa. Kwa hiyo watu walikaa chini wakaona hii changamoto na wakaitumia kama fursa. Sasa pia kuna tatizo lingine ambalo lilijitokeza ambalo lilipelekea pia na watu wakakaa chini wakaumiza kichwa zaidi, ambayo ilikuwa ni mgogoro wa kifedha au unasema financial crisis ya mwaka 2008. Katika crisis hii imani kwa taasisi hizi ambao ni benki na serikali ilipungua sana, na hivyo kuhamasisha wazo la njia mbadala. Umeona? Kwa hiyo financial crisis ya mwaka 2008 pia ilichangia sana kwa watu kuweza kukaa chini na kuumiza kichwa kwamba basi ni kwa namna gani wanaweza kaja na teknolojia mpya ambayo itakuwa ikiwa na imani na matumaini kwa watu. Tuone kuzaliwa kwa wazo kubwa la kufurahisha na ambalo linasisimua, Bitcoin, the Big Bang. Yaani huu ni mkubwa wa wote. Tunaposema Bitcoin ni mkubwa wa wote, ambao Bitcoin alikuja kama mkombozi wa watu kutokana na hizi shida sasa, kutoka katika kutegemea serikali na benki kuweza kufanya transaction na kuwaamini kuwapa fedha zetu wakakaa nazo. Basi Bitcoin ilikuja ikasema mimi nitaondoa tatizo la utegemezi kwa hizi mabenki. Sasa Bitcoin ilizinduliwa mwaka 2008 kwenda 2009. Sasa ni nani huyu ambaye alizindua au aligundua Bitcoin? Bitcoin iligunduliwa na mtu au kikundi cha watu kilichotumia jina bandia. Umeona? Ni kama wali fake jina, wakajiita Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto. Mpaka leo haijulikani ni mtu ama ni kikundi cha mtu na haijawahi kujulikana. Huyu ndo aligundua wazo la Bitcoin. Sasa lini aligundua wazo hili? Mnamo tarehe 31 Oktoba 2008, Satoshi alichapisha karatasi au tunasema ni white paper ya Bitcoin ambayo ilikuwa ikiitwa Bitcoin, mfumo wa fedha za kielektroniki za rika kwa rika ama peer to peer. Inamaanisha ni mfumo wa fedha kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu bila kuwepo mtu katikati. Sawa? Kwenye orodha ya barua za usimbaji ficha ama za barua za cryptography. Kwa hiyo Satoshi alichapisha barua white paper hii ya Bitcoin wakati huu. Sasa ni nini hii Bitcoin, ni nini ambayo Satoshi alikaa akaichapisha? Sasa tuone Bitcoin ni nini. Bitcoin ni mfumo wa pesa za kielektroniki za peer to peer. Kwa hiyo Bitcoin ni nini? Bitcoin ni fedha ambayo inaweza kwenda kuondoa ule utegemezi wa mtu kati ama mamlaka ya kati. Cha kwanza, Bitcoin inatumia blockchain kama tulivyokwisha Blockchain na daftari la umma la miamala yote ambayo tunasema ni public register, linalodumishwa na mtandao wa kompyuta ambao tunasema ni nodes. Sawa. Kwa hiyo daftari hili na kompyuta hii na blockchain hii inadumishwa na kusimamiwa na mfumo ambao sio wakati unaitwa ni muunganiko wa kompyuta ambao unaitwa nodes. Hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili, inatumia proof of work kulinda mtandao na kuwazawadia washiriki ama wachimbaji kwa sarafu mpya. Kama tunavyojua Bitcoin inafanywa mining, kwamba ili uweze kutengeneza Bitcoin mpya lazima ufanye mining ya Bitcoin. Sasa hili ni somo lingine ambalo kidogo linahitaji uelezeaji wa ndani kidogo ili uweze kuweza kuelewa. Lakini hicho ni kitu cha pili ambacho kinahusiana na Bitcoin kwamba inatumia proof of work. Proof of work tunasema ni kwamba uthibitisho wa kufanya kazi. Umeona kwamba unathibitisha kwamba umefanya kazi. Na ili uweze kumine Bitcoin kuna process ambayo inaitwa kusolve mathematical problems, difficult mathematical problems kwa usaidizi wa kompyuta ili uweze kwenda kuipata Bitcoin na kupata the next block ambayo utaweza kwenda kuingiza katika blockchain na katika zile nodes, sawa, ambazo tunajua kila Bitcoin inakuwa ina hash ama ina namba zake ambazo zitakuwa zikiingizwa kwenye blockchain na zinagawanywa katika zile nodes. Sasa ya tatu ni inaondoa wapatanishi kama benki na kuruhusu watumiaji kutumia thamani moja kwa moja kwa wenzao. Sawa? Yaani mimi naweza nikakutumia thamani moja kwa moja bila kutegemea benki ama mpatanishi wakati. Sasa kwa nini huyu Satoshi alitengeneza hii Bitcoin? Lengo la Satoshi ilikuwa ni kuunda pesa zisizo na imani ama tunasema trustless money, ambapo imani haikuwekwa kwa benki au serikali bali kwa hesabu za msimbo. Umeona? Hesabu na msimbo. Kwa hiyo msimbo tunamaanisha ni kodi. Kwa hiyo Satoshi alipotengeneza hii Bitcoin, lengo lake ni kuondoa ile kuweka imani kwa benki kwamba benki anaweza kanihifadhia fedha zangu na anaweza akazituma kwa mtu ambaye nitamwambia mtumie. Ndio. Kwa hiyo Satoshi alitaka kuiondoa hii kwamba niweze kufanya vitu vyote mimi. Kama ninahitaji kutuma thamani basi nitatuma moja kwa moja kwa mtu ambaye ninataka bila kuhitaji mtu wakati. Sasa mstari wa kwanza wa karatasi au ile white paper ya Bitcoin yake ulitaja mgogoro wa kifedha wa 2008. Umeona kama tunavyosema kulikuwa kuna financial crisis mwaka 2008, ukikosoa, umeona. Kwa hiyo hii sentence yake ilikuwa ikikosoa utegemezi wa benki kwenye hesabu za akiba za watu. Sawa? Kwa hiyo alikosoa ule utegemezi wa benki kama sehemu ya kuhifadhi au utegemezi wa watu kuweka akiba zao kupitia nini hizi mabenki. Sasa uzinduzi wake au Bitcoin ilizinduliwa lini? Unaona, mtandao wa Bitcoin ulianza rasmi tarehe 3 Januari 2009 na sehemu ya kwanza, yani Genesis block, ambayo tunasema ni Bitcoin ya kwanza ambayo kuwa mined, ilichimbwa na nani? Na Satoshi mwenyewe. Umeona, na ndani yake kulikuwa kuna ujumbe katika ile Bitcoin ya kwanza ambayo ilichimbwa na ikawekwa kwenye blockchain. Ilikuwa ina taarifa fulani ambazo zipo ndani yake, na miongoni mwa na taarifa hiyo ilikuwa inasema hivi: The Times, 3rd of January 2009, Chancellor on brink of second bailout for banks. Yani The Times tarehe 3 Januari 2009, Chancellor karibu kwenye ukombozi wa pili wa benki. Kianza alama ya wakati katika sentensi hii ilikuwa inaanza alama ya wakati kwamba ni wakati gani hii Bitcoin imeweza kuwa mined, na ilikuwa inafuatiliwa na kauli ya kejeli kwa mfumo ambao ulifeli, ambao ni mfumo wa kifedha ambao ulikuwa umefeli, ambao ulikuwa unategemea benki. Sasa wazo la msingi ama core idea ya sarafu za kidigitali, decentralization. Tunaposema decentralization tunamaanisha kwa Kiswahili cha kawaida ni uganduzi. Tunaposema decentralization ina maana kwamba hakuna chombo kimoja kinachodhibiti, nguvu inakuwa imegawanywa katika community nzima ya watu na hakuna sehemu moja ya maamuzi. Hiyo ndio ilikuwa wazo kuu la sarafu za mtandaoni.
Sasa wazo kuu jingine lilikuwa ni swala la cryptography, na hii cryptography ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya security ya zile cryptocurrency, sawa. Kwa hiyo unalinda miamala na pochi kwa kutumia nini? Cryptography. Hii cryptography inakusaidia wewe kuweza kuwa na siri na au tunaweza kusema ni privacy na mali zako ama na asset zako. Sasa sifa nyingine pia ni ya immutability ambayo tunasema ni kutokubadilika. Umeona? Kama tulivyoweza kusema taarifa zote zinahifadhiwa kwenye blockchain, basi miamala ikisha rekodiwa kwenye blockchain ni vigumu sana kuibadilisha, kwa sababu ili uweze kubadilisha data ya muamala mmoja ni lazima uweze kupita katika nodes zote zilizopo katika blockchain na uweze kubadilisha data zote ziweze kufanana, kitu ambacho ni kigumu sana, na hata kwa teknolojia ambayo tunayo sasa hivi ya kuweza kuhaki ni vigumu sana. Sifa zingine ilikuwa ni issue ya uhaba ama scarcity. Umeona? Sasa sarafu nyingi kama Bitcoin kwenye kiwango cha juu cha Bitcoin ambazo ziliandikwa kwenye white paper ile ya Satoshi ni kwamba Bitcoin ni chache sana kiasi kwamba zipo Bitcoin milioni 21 tu. Umeona? Sasa hizi unaweza kuzilinganisha na tuseme na yale madini ama vitu vyenye thamani ambavyo vinapatikana kwa uchache. Kitu kiwe kinapatikana kwa uchache inamaanisha kwamba thamani yake itakuwa ikiongezeka kadri uhitaji unavyozidi kuongezeka, kwa sababu unayo fixed supply, una kiwango maalum cha Bitcoin. Kwa hiyo huwezi kukiongeza, cha zaidi sana zitakuwa zikipungua, na kitu kinapopungua basi thamani yake inakuwa inaongezeka, na kupungua kwake ni pale mtu ambaye anamiliki Bitcoin kadhaa kupoteza password ama kupoteza hard drive yake ambayo ameitumia kuhifadhia zile sarafu za kidigitali ambazo ni cryptocurrency ama Bitcoin. Sasa baada ya Bitcoin ilikuja nini? Umeona? Nini kilifuata baada ya Bitcoin? Baada ya kuwa Bitcoin imekuwa imezinduliwa successfully na imeweza kuwa mined na Satoshi akaweka Bitcoin moja kwenye blockchain, basi watu sasa ndo wakaamka. Sasa tunaona kama tunavyojua wazo moja likifanikiwa ndio chanzo cha kuzinduliwa kwa mawazo mengine. Kwa hiyo hivyo baada ya Bitcoin kufanikiwa na kuweza kutatua matatizo au changamoto ambazo zilikuwepo ndani ya jamii, basi walizinduka watu wengine na wakaanzisha project mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumia mfumo sawa au unaofanana na Bitcoin kwa usaidizi wa blockchain. Sasa mafanikio yake ya Bitcoin yalipelekea kuzinduliwa na kwa project mbalimbali kama vile za Ethereum, ambao Ethereum ni mojawapo ya currency kubwa. Akitoka Bitcoin basi anafuata Ethereum ambaye naye ni amefanikiwa kwa kweli kwa kiasi kikubwa. Ya kitu kingine, issue za DeFi pia zikazaliwa, lakini vyote hivi vinatokana na ufanikio ama mafanikio ya Bitcoin. Sawa? Kwa hiyo Bitcoin alizalisha vitu mbalimbali. Tunatarajia nini katika teknolojia mpya ya sarafu ama pesa ya kielektroniki, pesa ya mtandao ambayo haina umbo na hauwezi kuishika? Nini? What is the future of cryptocurrency? Sasa teknolojia ya sarafu za kidigitali, yani crypto, inakuwa kwa kasi kubwa sana sasa hivi kusema kweli. Adoption yake ni kubwa, ni kubwa mno, lakini ni kwa wale wachache ambao hawafahamu ama hawaelewi kuhusiana na cryptocurrency, basi ndio wanaona kama wako nyuma ama hawaoni kinachoendelea katika fani hii ama katika swala hili la pesa za kidigitali. Umeona, na mfumo wa jamii unabadilika siku moja hadi siku nyingine. Umeona? Na miongoni mwa matarajio ambayo tunaweza kuyatazamia katika siku za mbeleni ni kama yafuatayo. Umeona? Ya kwanza tunaona kama kutakuwa na kutengenezwa ama kutakuwepo kwa zile currency za central bank. Umeona? Kama tulivyokwisha kusema mfano wa digital currency zipo Bitcoin, Ethereum na hizi CBDC. Umeona? Kwa hiyo tunategemea kwa siku zinavyozidi kuja nchi mbalimbali zitakuwa zikitengeneza CBDC, japokuwa kwa upande wangu mimi Sana kwa sababu CBDC bado inarudisha ile control ya central bank. Kitu kingine ambacho tunaweza tukatarajia ni kuhusiana na swala la fedha isiyo na mtu kati, umeona, ambayo tunaziita ni hizi decentralized finance. Umeona, decentralized finance ni fedha ambayo haina mtu kati. Kwa hiyo DeFi itakuwa mainstream sana katika siku ambazo zinakuja, kwa sababu kupitia hizi DeFi unaweza ukapata huduma mbalimbali nyingi sana ambazo hukuweza kudhania kwamba unaweza ukazipata mtandaoni. Kwa mfano mikopo, uwekezaji na bima. Unahitaji tu simu yako na internet na wallet yako, kwa sababu hizi currencies zinakaa katika digital wallet, na kutokea huko basi ndio unaweza ukatuma kwenda kwa mtu mwingine. Pia kuna swala la NFT ambayo ni matumizi ya hizi NFT yataongezeka sana kwa siku zijazo. Kwa mfano hizi NFT ambazo tunaziita ni non-fungible tokens zinakuwa zina matumizi mbalimbali ambayo ni sawa na matumizi ambayo tunayafanya siku za sasa hivi bila kutumia cryptocurrency. Kwa hiyo tunategemea hivi vitu vitakuwa vimehamia katika mtandao na vitakuwa ni part ya NFT. Kwa mfano sanaa na picha na vitu ambavyo vinashabiana na hivyo. Pia tuna issue ya vibali kama vile leseni za kuendeshea zinaweza zikahamia pia kwenye NFTs. Mambo ya hati miliki ya ardhi ama ya nyumba pia utakuwa mtu unaipata kupitia nini? NFT. Umeona, tiketi za matukio, umeona, zinaweza zikawa kwenye blockchain. Kitu kingine ambacho ni very promising na ambacho ni kiukweli kina faida kubwa sana, japokuwa wengi wetu hatukifahamu, na matarajio yangu makubwa yapo na nategemea matarajio makubwa sana katika hii sekta ambayo itakuwa ni muunganiko wa AI ambayo ni artificial intelligence plus blockchain. Man, that's a bomber. Yani hii itakuwa ni unachanganya akili ya bandia, unachanganya na teknolojia ya blockchain. Hebu fikiria unaweza ukatumia akili ya bandia kuweza kufanya vitu kama trading, unaweza ukatumia akili ya bandia kuweza kufanya manunuzi, unaweza ukatumia akili ya bandia kuweza kufuatilia uhalali wa taarifa na vitu kama hivyo. Vyote hivyo unavipata kupitia issue kama our agent kama kina ChatGPT, kina DeepSeek, kuna Grok wa X ama ilikuwa ikiitwa Twitter. Kwa hiyo tunategemea kutengenezwa kwa application mbalimbali za artificial intelligence ambazo zitakuwa zikiturahisishia sisi kuweza kuielewa blockchain na kuweza kuitumia kujiongezea nini kipato ama kupata faida na kufanya trading na kuendesha shughuli zetu mbalimbali katika nini, katika blockchain. Na kusema kweli, mimi nimekuwa mmoja wa mtu ambaye nimenufaika na teknolojia hii ya AI na blockchain, kwa sababu nimekuwa nikitumia AI katika kufanya trading zangu, na siku zote imekuwa ikiniongoza na kunisaidia na kunipa wepesi katika kuanalyze market na kufanya trading zenye ufasaha na zisizo za hisia, kwa sababu AI kama tunavyojua inaondoa ile emotional barrier katika wakati unafanya trading. Una ile wakati unaweza ukaa ukaona kama umemiss trade labda kitu kama hivyo, kwa hiyo unaharakisha kwenda, then baada ya muda unakuta sivyo ulivyokuwa ukidhania. Kwa hiyo AI ina uwezo wa kukusanya zile data mbalimbali za nyuma, za sasa na zijazo, na ambazo ziko mtandaoni ndani ya dakika moja, na ikaweza kukufanyia analysis ikakwambia kwamba sarafu hii labda unayotaka kuinunua ina taarifa fulani ambayo sio mbaya, sio nzuri na ni mbaya. Kwa hiyo uwekezaji wako katika sarafu hii inaweza ikawa sio mzuri au kukuletea matokeo hasi katika biashara yako ya kufanya trading kupitia nini, hizi cryptocurrency. Kwa hiyo yani natarajia zitatengenezwa application nyingi sana zitakuwa zikilenga kusaidia watu kufanya urahisi katika hizi issue nzima ya trading na mikataba pia ya kiautomati. Kwa mfano hizi smart contract inaweza kuwa zinafanyika tu kwa msaada wa AI, ikawa inakusaidia kutafuta kwamba ni wapi unaweza kupata kiwanja, labda kama tulivyoona unaweza kutengeneza hati miliki kupitia hizi NFT. Kwa hiyo AI inaweza ikaja ikatusaidia sana. Kwa hiyo bado kuna room kubwa ya kukua. The room of growth ipo.
Ya hizi cryptocurrency. Yaani hapa tumeona yani ni kidogo sana ambacho tumekiona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunatarajia makubwa sana katika teknolojia ya blockchain ikichanganywa na AI, tutaona mambo mengi sana. Pia kitu kingine ambacho tunakitarajia ni kuweza kuona mtu akifanya malipo kupitia blockchain. Kwa mfano tunaita kuna kitu kinaitwa Lightning Network Payment. Umeona? Hii ni malipo ambayo unaweza ukafanya malipo kwa Bitcoin kupitia network hii. Kwa hiyo unaweza ukaenda labda supermarket ukalipa kupitia Bitcoin. Unaweza ukaenda ukanunua gari kwa Bitcoin. Na hii sio ndoto, ni vitu ambavyo vinafanyika na kwa sasa hivi tunapoongea Dubai, unaweza ukaenda ukanunua gari kupitia Bitcoin na ukalipa bila hela ya cash. Ukaenda tu pale na simu yako, una access ya wallet address yako kwenye simu, basi ukaenda pale, bwana, mimi nalipia gari hili nimelipenda, nalipa kwa Bitcoin. Wanakupa address, unatuma Bitcoin kadhaa ambazo zina reflect na amount ya fedha ya uhalisia, basi unakuwa umemaliza transaction. Hiyo tunatarajia itaendelea kuwa adapted na utakuwa ukiweza kufanya malipo mbalimbali katika sekta za afya, usafiri, store za vyakula kupitia nini? Hii teknolojia ya cryptocurrency, sawa? Pia tunatarajia kuona ushindani ukizidi kuongezeka kwa sababu tunajua ili tuweze kuenda kukua lazima kuwepo na ushindano wa project moja na project nyingine. Kwa hiyo kama tunavyojua cryptocurrency zipo nyingi sana ambazo zina offer service mbalimbali. Kwa mfano kina Solana, kina ADA, kina XRP, kina Ethereum. Hawa wote wanashindana na ushindani wao ni wenye manufaa kwa sababu wanakuwa wakishindana katika ile kasi ama spidi ya kufanya miamala na wepesi ama gharama za kufanya ile miamala. Umeona? Kwa hiyo tunatarajia kuona project mpya zikizaliwa ambazo zikiendelea kurahisisha zaidi na zaidi wepesi wa miamala. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama unavyoona kupitia cryptocurrency unaweza ukatuma fedha ndani ya dakika 5 ukaituma na ikafika kwa muhusika, haijalishi yuko hapa ama yuko China. Kwa mfano mimi hapa naweza nikatuma hela kutokea hapa Tanzania nikatuma China na ndani ya dakika 5 yule mtu akawa ameshaipata. Hainihitaji mimi kutoka hapa kwenda benki, hainihitaji mimi kutoka kuandika barua ya kwa nini namtumia na kwa ajili gani, lakini yenyewe tu unawe na simu yako, uwe na address ya mtu ambaye unamtumia fedha na uweze kuwa na kiasi kile cha fedha ambacho unataka kukituma kwenye nini? Kwenye wallet yako ya kidigitali, sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo cryptocurrency inavyorahisisha mambo na kutupa wepesi na kuondoa ile utegemezi wa benki na mamlaka ya kati kuweza kufanya nini? Miamala ama kutuma thamani kwa mtu. Umeona? Kubadilishana thamani. Penye jema hapakosi baya. Sasa tuone ni matatizo gani ambayo yanaweza kujitokeza au tunaweza tukayatarajia katika teknolojia hii, na ni vyema kuzifahamu ili uweze kwenda kujikinga nazo. Na ndio maana tunasema usiwekeze katika biashara ya cryptocurrency kabla hujapata elimu madhubuti ama kupata usaidizi wa mtaalamu ambaye anaelewa kuhusiana na teknolojia hii ya cryptocurrency, kwa sababu unaweza ukapoteza kiasi cha fedha zako ama ukapoteza zote. Kwa hiyo unashauriwa uweze kuwa ni mtu ambaye unafuatilia vitu, unafanya research kuhusiana na kitu fulani. Kwa hiyo unapoambiwa kitu, uwe ni mtu wa kujiuliza na kuweza kwenda kuingia mtandaoni na kusearch kwamba kuna uhalisia gani wa hichi kitu ambacho nimeelezwa katika teknolojia hii ya cryptocurrency, kwa sababu teknolojia imerahisishwa sana. Vitu vyote viko mtandaoni. Unaweza ukaingia search Google ukasearch, lakini pia unaweza ukatumia hizi AI. Mimi ni mdau mkubwa sana wa kutumia hizi artificial intelligence. Kwa hiyo unaweza ukaingia tu pale kwenye ChatGPT au ukaingia kwenye DeepSeek au ukaingia kwenye Grok na ukasearch pale kwamba basi ni hebu nielezee kuhusiana na teknolojia hii ya cryptocurrency ama nielezee kuhusiana na kitu fulani ambacho kiko ndani ya cryptocurrency, na basi utapata maelezo yote ndani ya dakika chache sana. Sasa au matatizo ambayo yanaweza kujitokeza mbeleni katika hii tasnia ya cryptocurrency ni kuwepo kwa utapeli. Na kusema kweli sio tunatarajia, tayari upo. Kuna project nyingi ambazo zimekuwa zikitengenezwa hivi sasa zikidai kwamba ni project za cryptocurrency, lakini kiuhalisia hazijafuata misingi na masharti na mikakati ya kuweza kuitwa cryptocurrency. Kwa hiyo Kutokana na watu kutokuwa na uelewa kwamba cryptocurrency inafanyaje kazi, inakuwa ina sifa gani, basi wanakuwa wakiingia wakidhania kwamba ni sahihi kuingia katika project hizi, kumbe sio. Project hizi zinakuwa hazijakidhi vigezo na masharti ya kuweza kuingia katika blockchain. Sawa? Kwa tunatarajia kuna project nyingi ambazo zitatengenezwa zikidai ni kuwa ni legit, lakini mwisho wa siku zitakuwa ni kwa ajili ya kuwalaghai watu na kuwatapeli watu. Kwa hiyo inashauriwa uweze kufanya research, uweze kujua timu ambayo iko nyuma ya project fulani na wana malengo gani. Lazima ujue lengo la project ni lipi na watu ambao wameshiriki katika project hii ni kina nani na wana reputation gani katika jamii ama katika jamii ya teknolojia mtandao ama cryptocurrency. Pia tunategemea pia kutakuwa na changamoto ya gharama za nishati. Kwa wakati siku zinavyozidi kwenda, tunategemea kuona kwamba gharama za nishati za uchimbaji wa sarafu zitazidi kuongezeka, kwa sababu tukichukulia mfano kwa Bitcoin, kama tunavyojua Bitcoin inakuwa na halving kila baada ya miaka 4. Kwa hiyo kila baada ya miaka 4 ugumu wa kuweza kuichimba ile Bitcoin unaongezeka. Umeona? Kwa hiyo inahitaji energy zaidi na zaidi wewe kuweza kuendelea kuchimba na kutafuta kusolve zile mathematical equation uweze kupata Bitcoin. Kwa hiyo tunatarajia pia gharama za kuzitengeneza zitakuwa zikiongezeka. Kwa hiyo ambao watanufaika siku zote ni wale ambao watakuwa wameingia mwanzoni, wakati imeanza. Wanasema the secret to get wealthy is to when unapotafuta unapopata opportunity, basi ingia ndani mapema na usiingie ndani wa mwisho, sababu unapokuja mwishoni basi utakutana na vitu vimekwisha kubadilika, watu wamegundua weakness nyingi, na utakuwa basi utanufaika tu kidogo sana, tofauti na yule ambaye aliingia mwanzoni wakati kukiwa kuna uhuru, kukiwa kuna awareness nzuri na mazingira mazuri ya kuweza kuoperate. Wanasema ikishakuwa overpopulated basi mambo yanakuwa kidogo ni magumu. Na kwa sasa hivi kama tunavyojua teknolojia hii bado ni changa sana miongoni mwa watu, lakini pia imeshashika hatamu katika mataifa mbalimbali. Mfano Marekani, tunaona Rais Donald Trump pale alisaini executive order ya kuanzisha kwa mfuko wa hifadhi ya taifa kupitia nini? Bitcoin ama hizi cryptocurrency, ambapo alijumuisha sarafu kama ile Bitcoin ilijumlishwa katika mfuko huu, XRP, Solana, ADA na nyingine nyingi zilijumuishwa kama zitatumika kuwa hifadhi ya taifa. Kama tunavyojua kunakuwa kuna hifadhi, mfuko wa hifadhi ya taifa ambao unakuwa unategemea Bitcoin, unatumia na nini gold, na kuna hifadhi ya taifa ya silver. Kwa hiyo hivyo hivyo na taifa la Marekani wametengeneza mfumo kwamba watakuwa na hifadhi ya Bitcoin, kwa sababu Bitcoin inakuwa termed as a digital gold. Maana sasa tumeshaelewa mpaka sasa ulipofika hapa, natumaini utakuwa umepata thamani, utakuwa umeongeza maarifa katika kichwa chako kwamba nini maana ya cryptocurrency, zilianzia wapi, zinafanyaje kazi, usalama wake uko wapi, na unawezaje kuzitumia na kuweza kwenda kuongeza ufanisi katika masuala mazima ya kiuchumi. Basi nikushukuru kwa kuwa nami mpaka mwisho wa episode hii, na stay tuned, na kama utakuwa na wazo kwamba ni kitu gani ambacho ungependa nikiongelee zaidi, basi usisite kuniandikia ujumbe ama kucomment chini hapo, nami nitakwenda kurespondi ndani ya wakati. Mawasiliano yangu yataonekana kwenye kioo hapo, basi unaweza kuwasiliana nami kupitia namba hizo za simu ama kupitia email yangu na ukaniandikia ujumbe wowote kuhusiana na teknolojia hii ya blockchain na cryptocurrency kwa ujumla. Sasa kwa kuhitimisha niseme teknolojia ya cryptocurrency itakuwa sehemu ya maisha yetu kama vile zilivyo simu za sasa hivi. Umeona, simu za mkononi wakati mwanzoni zinaanza hazikuwa sehemu za maisha yetu, lakini sasa hivi teknolojia ya cryptocurrency itakuja kuwa ni sehemu ya maisha yetu kama ilivyo simu za mkononi. Kuna mtu sasa hivi hawezi kuendesha mambo yake bila kuwa na nini, na simu yake ya mkononi.
Issue kama hizi vitu kama Bitcoin na Ethereum zitakuwa zikitumika sana kama njia ya malipo na store of value, kwamba hifadhi ya thamani ama njia ya kubadilisha thamani kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Pia hizi DeFi kama tulivyosema, DeFi na NFT zitakuwa zikiendelea kuzinduliwa nyingi na nyingi na kurahisisha wepesi wa shughuli zote za kiuchumi. Kufikia hapo sina mengi zaidi ya hayo, zaidi ya kukushukuru tu wewe ambao umechukua muda wako kuweza kutazama video hii mpaka umefikia mwisho, nikupongeze. Bila shaka utakuwa umeongeza thamani. Sina la ziada zaidi ya kusema asante, na tutakutana katika episode nyingine ambayo nitakuwa nikiendelezea jambo lingine ambalo nitakuwa nikikuongezea ujuzi zaidi na zaidi kuhusiana na teknolojia nzima ya cryptocurrency. Asante, na usisahau kulike na kusubscribe, share video hii na kiongozi wako, marafiki yako, basi naye aweze kupata maarifa kuhusiana na teknolojia hii adimu ya cryptocurrency. Thank you very much. See you to the next one.